Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana umefanyika mkutano mkuu wa CAF uliofanyika mkoani Arusha. Ni mkutano ambao umewakutanisha viongozi mbalimbali wakiwemo viongozi wa Afrika na wengine wa nje, akiwepo rais wa shirikisho la soka duniani FIFA, Gianni Infantino, naye alihudhuria mkutano huo, lakini pia na rais wa shirikisho la soka barani Afrika Motsepe naye alihudhuria mkutano huo, yeye akiwa ndiye mkuu wa mkutano huo kwa sababu ni mkutano wa CAF. Lakini pia katika mkutano huo walihudhuria viongozi mbalimbali wa hapa Tanzania wakiwemo baadhi ya viongozi wa Simba, lakini pia na rais wa shirikisho la soka Tanzania ndugu Wallace Karia. Katika mkutano ule kuna mambo mengi yameibuka. Tukitazama leo, wengi wamelalamika kwa nini viongozi wa Yanga hawakushirikishwa katika mkutano huo. Ukitazama viongozi wengi wa Simba walikuwepo, lakini viongozi wa Yanga hawakuwepo. Hadi mpiga picha wa Simba amehudhuria, manake amepata mwaliko, lakini Yanga hakuna hata aliyehudhuria. Na Yanga baadaye wakadai kwamba kutokuhudhuria kwao ni kwa sababu hawakualikwa. Kama wangealikwa basi wangehudhuria, labda wenda hawakuwa na umuhimu wa kualikwa, ndio maana hawakwenda. Basi walioenda walikuwa wana manufaa zaidi au walikuwa na umuhimu zaidi, ndio maana wakaalikwa. Nadhani ni taarifa kubwa ambayo nimekujuza, lakini pia na baadhi ya viongozi na watu wengine wadau wamelalamika kwa nini Yanga hawakualikwa na mambo mengine kama hayo. Lakini katika mkutano huo huo, rais wa shirikisho la soka Tanzania Wallace Karia akazungumza na waandishi wa habari na kutoa onyo kwamba kwa msimu huu kuelekea michuano ya kimataifa ambapo Tanzania, taifa la Tanzania linawakilishwa na timu nne zinaliwakilisha taifa la Tanzania kimataifa, ambapo ni timu ya Geita Gold katika kombe la shirikisho barani Afrika na timu ya Azam kunako shirikisho barani Afrika, lakini pia Simba na Yanga zikiwakilisha taifa la Tanzania kunako klabu bingwa barani Afrika. Akasema zile tabia za kupokea wageni zife na zikome. Akasema ile tabia tunafahamu, mfano kwa msimu uliopita ambao umemalizika, timu ya Yanga iliondolewa mapema katika klabu bingwa Afrika hatua ya preliminary round, wakiondolewa na Rivers United ya Nigeria, lakini Simba wao wakafanikiwa kutinga hatua ya robo finali kunako kombe la shirikisho, huku wakiwa wameondolewa first round katika kombe la klabu bingwa. Kukawa kuna tabia ya baadhi ya mashabiki wa Yanga wanaenda kupokea wageni, na misimu mingine iliyopita tumeshuhudia tabia hizo, wageni wakija kucheza na watani zao wanakwenda kuwapokea, yani na kuwapa support. Na ukiangalia hata msimu uliopita hata mwenyewe Haji Sunday Manara ambaye amezungumza hiki kinachoenda kukusomea, naye alihamasisha kwamba timu ikienda kucheza na Simba ijihadharishe baadhi ya vitu, maana Simba wana michezo hovu. Michezo hiyo hovu ndio waga wanaitumia na ndio maana wanapata ushindi katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hiyo issue iliweza kuzua kesi na kesi hiyo ikafikishwa katika kamati ya maadili, japo hadi sasa bado haijatolewa hukumu kuhusiana na Haji Sunday Manara kwa hujumu Simba katika michuano ya kimataifa pale wanapokuwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini pia katika mchezo huo ambapo Haji Sunday Manara alikuwa anawatahadharisha timu hiyo itakayokuja kucheza na Simba. Sasa mchezo wake wa pili ambapo Simba walisafiri kwenda Afrika ya Kusini kucheza dhidi ya Orlando Pirates, Simba wawapo uwanjani, katikati ya uwanja waliwasha moto, na swala hilo lilipelekea Simba kupigwa faini na CAF kwa sababu ya kitendo hicho ambacho sio cha kiwana michezo, kuwasha moto katikati ya uwanja ambao sio wa kwenu na mambo mengine ambayo wengine walitafsiri ni ushirikina. Sasa Haji Sunday Manara akatumia yale maneno ya Rais Wallace Karia kwamba hakuna shabiki yote kwa sasa atakayeruhusiwa kupokea wageni ili kukandamiza timu nyingine wakati ni wawakilishi wa taifa. Naye Haji Sunday Manara akaposti picha akionyesha Simba kipindi kile wako katika uwanja wa huko Afrika ya Kusini wakiwa wanaenda kucheza mchezo dhidi ya Orlando na ule moto waliouwasha, naye akaamua kumponda rais kwa ile kauli, lakini kwa kuzungumzia kile alichokifanya Simba kinachoashiria ushirikina. Haji Sunday Manara kaposti picha hiyo na ule moto uliokuwa ukiendelea ambao unaonekana kwa mbali kidogo, na chini kaeka caption anasema hivi: sawa wageni wasipokelewe. Je, na wale wanaokwenda kuanga na kufanya uchawi ugenini? Au hawa hawafai kuitwa wajinga wajinga? Yupi anayeliaibisha taifa yupi anayeliaibisha zaidi taifa hili, baina ya mpokea wageni na yule anayefanya shirki na uchawi hadharani tena katika nchi za watu? Kwa sababu katika maneno aliyozungumza Wallace Karia anasema ni aibu kubwa, timu inawakilisha taifa inaenda kucheza na wapinzani, afu wanatokea watu wengine ambao nao wanatokea taifa hilo wanaenda kuwapokea na kutaka kuwapa support, kwamba hiyo ni aibu na ujinga. Sasa Haji Sunday Manara anauliza, je, Ni wapi wanaostahili kuitwa wajinga? Wale wanaoliaibisha taifa kwa kufanya mambo ya kishirikina katika nchi za wageni au wale wanaopokea wageni? Akauliza, anauliza sasa wale walifanya shiriki nje ya nchi na hao wanaopokea wageni bora wapi? Ni wapi wanaostahili kuitwa wajinga? Kiasi ni kama anabishana na rais kile alichokisema kwamba bora wao wanaopokea wageni kuliko watu wanaoenda kuanga nchi za wenzetu. Katika posti ya Haji Sunday Manara comment ni nyingi sana, lakini haina haja ya kupita nazo. Je, katika hoja hii unahisi ni kweli Haji Sunday Manara ana big point au hana point katika hili? Na je, unahisi hii vita ya Manara na Wallace Karia itaishia wapi? Kwa sababu Haji Sunday Manara mwenyewe amefungiwa kutokujihusisha na shughuli zozote za kisoka ndani na nje ya Tanzania. Kwa habari hizi na nyinginezo usiache kusubscribe na endelea kufuatilia Bongo One Media. See you next time.